Ukikuta gari namba A alafu bovu la kizamani liko gereji, hili gari hata ukilipaka rangi mpya, ukaliwekea siti mpya, tairi mpya na kila kitu kipya, mpaka dereva ukamwondoa wa zamani ukaweka dereva mpya, lakini kama hujabadilisha injini, hili gari litaendelea kukusumbua vile vile. Sasa wapumbafu ni akina nani? Mpumbafu ni yule mtu, kwa mfano umepita mtaa fulani alafu ukang'atwa na mbwa, siku hiyo tutasema ni kosa la mbwa. Lakini siku uking'atwa na mbwa yule yule kwenye mtaa ule ule aliyokung'ata mwanzoni, hilo kosa ni la kwako wewe, ndiyo mwenda wazimu. Sasa wanaosema kilitulea, kilitupa amani ni chama cha baba na mama, endeleeni kutumia hicho hicho, mtalia ninyi na vizazi vyenu. Swala la mwisho, wazazi wetu wa zamani walikuwa wakitupiga sana, tukawa tunaona ni kama mateso na nini, lakini wametufundisha vingi, kuishi na watu tofauti tofauti. Ni wachache sana wa kizazi ambacho tulizaliwa sisi huko nyuma ambao ni wapuuzi puuzi, utakuta wanaandika upumbavu pumbavu mitandaoni, wakati vijana wanajaribu kujadili ni namna gani watakuwa na taifa lenye maslahi kwa upande wao. Wengine wanaingia mle kuandika tu matusi matusi ya kijinga. Hii inaonyesha jinsi gani wazazi wako hawakuwa serious kwenye malezi. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba unatuambia kwamba mwaka mzima unaweza ukaishi bila kutukana. Hebu fikiria unakuwa na taifa la vijana ambao wanaamini kwamba haiwezekani kumaliza mwaka bila kutukana, kwamba matusi ni kipaumbele. Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Badilisheni uelewa wenu vijana wa Kitanzania. Na wazazi wa sasa hivi, jitahidini kuwalea watoto wenu kwenye maadili yale tuliolelewa sisi zamani, ili tusije tukawa na vijana wapuuzi wa kiasi hicho. Jamani, vijana sio wasikivu. Imagine unaongea kitu cha kumpambania yeye, ni sawa. Hakuna kiongozi yoyote atakayekuja kukutengenezea maisha yako we raia, hayupo. Lakini kuna kiongozi ambaye anaweza kuja kutengeneza mifumo itakayotengeneza maisha yako wewe. Leo hili taifa lingekuwa lina viwanda kama 20 au 30 vya serikali, wangekuwa wameajiriwa watu wangapi mle? Hicho ndicho tutakizungumzia. Hatusemi aje rais au aje kiongozi ambaye atatuletea hela nyumbani. Huo utakuwa uenda wazimu wa kiwango kikubwa sana. Tunaangalia mtu ambaye ana maono. Unajua kuna ahadi ambazo ukizisikia wewe mwenyewe zinacheza na ubongo wako unalizika, na kuna ahadi ambazo unaona kabisa zinatupeleka mlama. Ulishatuahidi sana hukufanya. Huyu katuahidi kwa sasa, tuone kama atafanya. Hakuna kiongozi atakayekuletea hela nyumbani, lazima utafanya kazi, lakini tunahitaji kiongozi atakayetuletea mifumo ya kupambana. Jamani, wakina Al Maktoum Dubai walitengeneza mifumo ambayo imewafanya watu wawe busy sasa hivi Dubai. Hawakumpelekea hela raia yoyote wa Dubai. Wala sio kwamba raia wa Dubai wote walifanya kazi wakaipelekea serikali ndio ikajenga madudu yote yale ya ajabu tunayoona Dubai. Hapana. Walitengeneza mifumo, watu wakafanya kazi. Vijana wa Tanzania, sikilizeni, eleweni kabla ya kuropoka. Kama huna MB za kutosha, acha kusikiliza. Kwa sababu kuna mtu ana VMB vya mawazo, anasikiliza tu maneno tuwili tu, amekimbia, hajaelewa mada nzima. Anakimbilia kuropoka kuandika. Akili ambayo haikufundishwa haiwezi kuendesha hata familia yake yenyewe. Baba ambaye anaweza akakurupuka sio msikilizaji, ni mtu wa kukurupuka kusikiliza na kucomment matusi. Hawezi kuja kumfunza nidhamu mtoto wake. Kwa hiyo ninashukuru sana. Watu wenye uelewa ni wengi. Mimi nasoma comment karibia zote, japo ni nyingi, ni mia ya comment, lakini huwa najitahidi kupitia kujua wajinga ni wapi, werevu ni wapi. Nashukuru mko wengi sana wenye uelewa, muwe na siku njema.